Ni hivi sasa. Imekuwa siku nyingine ya kizaazaa na maandamano nchini ambapo waandamanaji walijitokeza kaunti mbalimbali kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024. Hapa jijini Nairobi, mamia ya vijana walijitokeza kuandamana kupinga mswada huo, huku ukiwa mchezo wa paka na panya kati yao na maafisa wa usalama. Na kama Ben Kirui anavyotuarifu, jiji la Nairobi kwa kutwa nzima lilishuhudia kwa wingi moshi uliosababishwa na vitoa machozi.
Mamia ya waandamanaji, vitoa machozi vikisheheni barabara za katikati ya jiji la Nairobi. Taswira ya malori ya maji ya kuwatawanya waandamanaji ikishuhudiwa jijini mchana kutwa. Waandamanaji walipaza sauti zao ili kupitisha ujumbe kwa maafisa wa polisi kwamba walikuwa barabarani kufanya maandamano ya amani na hawakuwa na nia ya kufanya fujo au kuharibu mali.
Please William Ruto, angalia Mombasa, angalia kwako nyumbani Eldoret, angalia Nakuru, angalia Mombasa, all over. We Gen Z, sisi ndo tumeamka and we are watching you MPs. Mumeshika handball na mtazidi kushika handball.
I'm very disappointed as a Kenyan and I'm here to fight. Tumechoka, tumechoka na tumechoka. We are doomed, we are doomed.
Please, if you mind about young people, if you don't want revolution to come in this country, don't vote that yes.
Na kadri muda ulivyozidi kusonga, ndivyo idadi ya waandamanaji iliendelea kuongezeka na maandamano kushika kasi. Punde barabara zote katikati ya jiji zikajaa waandamanaji ambao walikuwa na nia ya kufika katika majengo ya bunge.
Mitaa ya Nairobi imetawaliwa na maelfu ya waandamanaji na kuwashinda nguvu maafisa wa polisi wa kukabiliana na vurugu. Ni taswira ambayo haijawahi kushuhudiwa tena.
Polisi walipozidiwa nguvu wakatafuta usaidizi kutoka maafisa wa kukabiliana na fujo. Na katika kipindi cha lala salama, malori ya maji ya kuwatawanya waandamanaji yalionekana kuishiwa na maji, waandamanaji wakipata fursa ya kufika hadi mahakama ya upeo.
Gen Zs are unrelentless. The Kenyans are coming out in large numbers, irrespective of the numerous numbers of detonations that have been done on tear gas. We don't know how many people have been injured. We don't know how many people have since been arrested.
Mchezo wa paka na panya kati ya waandamanaji na maafisa wa kukabiliana na fujo uliendelea. Waandamanaji ambao walionekana kutohisi makali ya vitoa machozi wakiwarejeshea maafisa wa polisi vitoa machozi walivyorushiwa. Shule ya msingi ya parokia ya Holy Family Basilica pia iliathirika baada ya vitoa machozi kuanguka ndani ya shule na kuathiri shughuli za masomo. Wanafunzi waliokuwa na hofu kutokana na milio ya vitoa machozi wakikusanywa katika ukumbi moja. Ni maandamano yaliyoendelea hadi jioni ya Alhamisi bila ya dalili za kukatika, huku wabunge waliokuwa ndani ya majengo ya bunge wakiendelea kujadili na kupigia kura mswada tata wa fedha mwaka wa 2024. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.